Dada yetu kipenzi, karibu karibu, uzungumze, hadhara ikusikie vizuri, na tukio hili liko live, tuko live kupitia Rajika TV. Wale wenye simu zao zenye MB, nendeni YouTube, andika Rajika TV, utatuona hapa, utamuona Ustadh Abdallah Masanja anaongea hapa. Naam, karibu.
Salamu alaikum. Habari za jioni. Hongereni na sikukuu hii kubwa. Basi kwa majina kama alivyotambulisha MC, mimi naitwa Afande Agatha Mwakalundwa, ni polisi kata Msangani. Nimefurahi kujumuika pamoja nanyi. Sawa jamani eh? Ehe, katika vitabu vya Mwenyezi Mungu pia vinatueleza wote tukikusanyika pamoja basi Mwenyezi Mungu yupo katikati yetu. Sawa eh? Swala zima nalopenda kuongea katika swala zima la eneo letu la kata Msangani, nitaongelea pia kwa muda mfupi tu kwa sababu nimepata dharura. Tutaongelea swala la malezi katika watoto wetu. Nimefurahi kwamba watoto wetu wapo hapa na kina baba pia wapo na kina mama pia wapo. Kwa malezi tunasema yote ni ya wazazi. Basi kama watoto wetu hawana wazazi, lakini pia kuna walezi wapo, si ndio jamani? Ninachopenda kuongea kwamba wazazi, naomba tuwe karibu na watoto wetu katika malezi. Watoto wetu wanapitia changamoto mbalimbali. Wazazi katika muda huu tumekuwa watu wakubwa sana kutafuta riziki, lakini swala zima katika malezi tumeliacha. Katika hilo naomba turudi tena mikononi, sawa? Katika swala zima la kuwahudumia hao watoto, tukae na watoto wetu, tuongee nao kwa upendo. Sambamba na hilo, na nawasihi wazazi tusiwafanyie ukatili watoto wetu. Unapomfanyia ukatili huyu mtoto unamharibu kisaikolojia kabisa. Anashindwa mtoto kufanya vizuri katika masomo yake kwa sababu mzazi ushamfanyia ukatili, si ndio jamani? Mtoto atafanya vizuri kama wewe mzazi unamfanyia ukatili eh? Sambamba na hilo, naomba watoto ambao wazazi pia ambao nawasihi kwamba tuwe karibu na watoto wetu, watoto pia wanaofanyia swala zima hilo la ukatili, kuna ulawiti, kuna ubakaji, kuna unyanyasaji wa kisaikolojia, kuna unyanyasaji wa kijinsia. Naomba tuwe karibu sana na watoto wetu hao, si ndio watoto? Si ndio watoto? Madrasa pia mnafundishwa, si ndio? Sambamba na hilo, naomba utakapomuona mtoto wote anafanyiwa vitendo vya ukatili, ni muhimu pia ukatoa taarifa. Toa taarifa kwangu mimi ambaye nipo polisi kata Msangani. Ukiona labda kwamba kuna uwezekano mimi labda hujanipata, ni muhimu pia ukafika katika kituo chetu cha polisi ukatoe taarifa. Na sio tu kwamba wazazi ambao mpo hapa, na kuna wengine ambao wazazi hawajafika mahali hapa, lakini huko mtaani wanawafanyia vibaya hawa watoto wetu. Naomba tusemezane, sawa jamani? Tunakuja swala zima katika hilo hilo swala la malezi. Naomba pia kuna vijana wetu wale wakubwa kuanzia tuseme miaka 14, 10 na wale ambao wanaingia katika ukuaji, katika swala zima la ubarehe, sawa eh? Watoto hapo wengi wanaingia katika swala zima la uhalifu. Tusiwaache wa watoto, tunajua kabisa ni sehemu mojawapo ya ukuaji. Ukuaji unawasumbua, lakini hata kama unamsumbua ukuaji, hemu mtoto jaribu, kama mzazi jaribu kuwa karibu naye, mweleze. Tunaona kabisa saizi wazazi wamekuwa chini, watoto ndio wapo juu, si ndio jamani eh? Kwa na wasii wazazi tuwakanye watoto wetu wa kike, tuwakanye pia watoto wetu wa kiume, tuwaeleze ukweli. Baba, unapomwona mtoto wako wa kiume anakengeuka, mwite, mweleze.
Mama, unapomwona mtoto wako wa kike anakengeuka, mwite, mweleze. Pia usikubali mwanao aingie katika makundi mabaya, makundi ya wavuta bangi, makundi haya ya pombe hizi kali. Tunaona kabisa watoto ndipo wanaharibikiwa huko. Watoto wengi wanavuta bangi, kitu ambacho hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza, si ndio? Hata pia vitabu vya Mwenyezi Mungu si vinakataza, si ndio eh? Ambalo la mwisho, kwa sababu nina haraka, naomba tusiache kutoa taarifa za uhalifu katika mazingira yetu, sawa eh? Tutoe taarifa za uhalifu. Kuna mwizi, sawa, kuna mbakaji, tutoe taarifa. Kuna mnyanyasaji, tutoe taarifa. Usiogope kwamba mimi nikitoa taarifa itakuwaje. Toa taarifa, tutajua jinsi ya kuongea naye huyo mtu, na taarifa hatajua kama ni wewe ambaye umesema, sawa. Yoyote yule ambaye ana shida kwa upande wowote ule wa malezi, naomba usiache kunitafuta. Tutajaribu kuongea na wewe, tutajaribu pia kumsaidia huyo mtoto mpaka akae sawa. Hata yule mtoto ambaye amekuwa chronic kabisa. Kwa watoto wengine wazazi wanalalamika kwamba mtoto wangu ni mwizi, hebu njoo tusemezane ili tumsaidie huyo mtoto, si ndio jamani? Haya, mimi napenda niwaage, muwe na sikukuu njema na Mwenyezi Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Namba yangu ya simu ni 0717 60 55 04, 0717 60 55 04. Asanteni, kila la heri. La mwisho, tusiache kuwaweka watoto wetu mikononi mwa Mwenyezi Mungu eh? Sawa eh? Mama unapomwombea baba mwenye nyumba, ombea pia na kizazi chako. Sawa eh? Aya.
Asante sana. Mungu akubariki, akupe nguvu kwenye kazi yako, ututumikie vyema kabisa kwenye kata yetu hii. Naam, nadhani maneno hayo mazuri kabisa wazazi tuondoke nayo. Nadhani ni njia moja ya kutekeleza malezi yetu kuwa sehemu salama. Kwa hivyo, na ndiyo faida ya kuja kwenye maeneo kama haya, tunakutana na